Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Nacheza tayari. Ndoka Luis Carlos Magol, tena ndivyo sivyo. Sababu iweka goal kick. Walikuwa wanampisha kama mtoto wa mama yao hivi, lakini maamuzi yakawa si sahihi zaidi na akamfika tayari Kaif. Na mpira utakuwa ni goal kick. Kaif anaanza katikati ya uwanja. Cheza vizuri sana Mosi Yela Machumbe. Cheza Bonane Ramadhani jaribu kuondoka, cheza Mazambi tayari akimchezea Swedi Moss, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Weka boli katikati, noka vizuri sana Ezekiel. Goalkeeper Martin Amuri fanya save tayari ya maana. Coutinho mwekea Oka kwenye njia za kupita, hatari upande wa timu ya DITATU. Oka anamdanganya vizuri sana, anaondoka lakini amekutana na Elelwa Wilonja na tayari imekuwa ni security moja ya maana kweli kweli. Itakuwa ni goal kick. Naanza tayari Wilonja, Kaif, Coutinho, cheza kule Yela Machumbe, kia Carlos Magoli, Luis Carlos yaza kupita hata kwa lango la timu ya Zanzibar. Carlos cheza vizuri sana Boni kwa jahazi vizuri. Kaif weka boli, tafuta fundi Coutinho, hatari kwa lango la timu ya DITATU kwa njia za kupita. Coutinho anapigwa chenga, anamwachia vizuri Oka. Oka anacheza lakini fanya block tayari. Alexi Musa Kakozi acheza mazambi tayari na wanaianza DITATU. Musa kibendera line 2, Mzee John anamwambia referee kwamba rudi huku. Anaanza Kakozi Haruna, Captain Kaif cheza vizuri sana Mosi Swedi, Kakozi Haruna katikati ya uwanja Vincent Saddam level kule kule. Oka anajaribu kuondoka lakini maji yamezidi unga tayari na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii. Mpira utakuwa ni goal kick. Anza DITATU, Alexi Musa Kata Vincent Ramadhani mara nayo mali fundi wa kabumbu kaanga vizuri, anamwambia rudi na huku. Walumona Coutinho Kaif sasa upande wa pili kujaribu kumtafuta Deba, lakini mpira una spidi kweli kweli na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya DITATU FC. Ianza tena Bitaa Sadok Machumbe Yela kutafuta Musa Ebu Yela, lakini mpira una spidi kweli kweli na tayari umezama nje. Maestro Rehani Katikati kule na Chara amecheza foul. Ni foul free kick na tayari Captain Kaif simama kwenye nafasi ya kuicheza ile. Cheza kule Kaif na kwa Wilonja Alandi, cheza ndivyo sivyo, weka boli katikati kule nje, itakuwa ni goal kick. Naanza pembeni kule Wilonja, cheza katikati ya uwanja Magol Kakozi Haruna, ndivyo sivyo. Saddam eneo kucheza kule, fanya block tayari. Musa cheza katikati kule, sema tuendelee na mpira. Yela Ekia Idi Walumona, cheza mbele vizuri, kabumbu inakubali. Lupaso Bonane cheza upande wa pili leo kumtafuta Deba, lakini maji tayari yamezidi unga na mpira utakuwa ni wa kurusha, itakuwa ni goal kick. Kakozi Chuma yupo chini, Kakozi Juma, na refa anasema subirini nione. Unaanza tayari, cheza Alexi Musa, Ezekiel acheza tayari, Idi kwa nafasi Haaland, cheza ndivyo sivyo, akataa Ezekiel Yela Machumbe jaribu kuondoka na kabumbu, Idi anakanda vizuri sana Walumona Gerishom, mpira utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu FC. Cheza kumtafuta Ezekiel, anayo mali Ezekiel, wakamaji katikati kule, Bone anaokoa mpira unapita huu. Musa Alex cheza ndivyo sivyo, jaribu kuondoka na mali, cheza tena Alex vizuri sana. Kibendela anasema mpira urudishwe huku. Bita Haruna Kakozi ndio wanaocheza mpira hawa kia vizuri sana. Sadok ndio kupiga chenga, anaunawa tayari. Sadok Bitara Kaif, nafasi ya kucheza mpira ule, level ball katikati, Alex Musa, mpira umezama nje tayari na itakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu hii ya Zanzibar. Justin Maestro kata umeme vizuri sana. Captain Kaif Ezekiel imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu FC. Bita Sadok kia Ezekiel amerusha ndivyo sivyo. Cheza Kaif Kakozi Kaif jaribu kumgonga Doba kule, lakini hesabu zimeenda ndivyo sivyo. Itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ditatu FC, wakati matokeo bado ni 0-0. Mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ligi daraja la pili. Cheza kule Kaif Alex Micha Sadok, mchezo wa Mazambi Chari na Yakobo Rehani. Cheza Tari Hela anaonekana kabumbu. Captain Kaif anacheza kule, Kaif anayo Juma Kakozi, nianza Kakozi Juma kwake Haruna Kakozi, familia ya soka hii. Bonane mpira umezama nje tayari na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Saddam Coutinho Musa Ezekiel Tamu Kake Idi mcheza nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Ditatu. Arusha kule Luis Carlos Magoli anamdanganya Vincent Carlos Magoli, cheza pembeni huku Mos cheza katikati, jaribu kuondoka na mpira Idi, lakini Yakobo Rehani anakata umeme tayari. Sadok Kaif fundi wa kabumbu ondoka na kabumbu, cheza ndivyo sivyo. Idi cheza katikati, Musa nayo mali ya tena kwenye lango ya timu ya Zanzibar, cheza pembeni kule Carlos Magoli, offside tayari. Vincent Bonane Kaif Deba anaficha mali, anaiweka upande wa pili kule, hatari kwenye lango ya timu ya Ditatu. Juma Kakozi J huyu golikipa wa timu ya Ditatu City anaanza pembeni huku kwake Musa Alex. Mpira tayari umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Relax kweli kweli. Rusha Sadoki Walumuna cheza vizuri nje. Sadoki Yela akutana na Yakobo Rehani, captain mtata kweli kweli, anayo mali bado, anajaribu kumfanyia block, lakini anamwambia nitakutoboa mimi na nao uwezo wa kupita ulipo, na tayari amecheza foul.
Naanza Kaife Kakozi Ramazani fundi na wakaanga vizuri sana. Huyu ni mwalimu wa kabumbu, cheza vizuri Super Coutinho Ramadhani tena maridadi sana, ndivyo sivyo. Walumu na Gershom kia vizuri sana, golikipa cheza vizuri sana, ficha mali ile mpira na kubali Kaif cheza upande wa pili Kofi, lakini mipango ilikuwa ni matumizi na hatari, mpira umezama nje, itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Ditatu City. Ditaa Sadok cheza tari Maestro Justin Rehani Sadok Ezekiel Tamukache Captain Fantastic Kaife fundi wa kabumbu cheza vizuri sana Ramadhani cheza kule nje na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa timu ya Ditatu City. Swedi Mosi Kakozi Haruna weka pembeni huku kumtafuta Ezekiel, tayari yupo kwenye njia za kupita, dive na kabumbu Walumu na hatari anacheza kabumbu ile, na mpira utakuwa ni corner kick. Ni kona ya pili ya mchezo na ni kona ya pili pia upande wa timu ya Ditatu City. Subiri tuone maamuzi ya fundi wa kabumbu Machumbe Yela. Anacheza katikati kule, anakataa Captain Fantastic Musa Walumona Gershom Haaland. Hebu kupiga chenga vile ndivyo sivyo Haaland. Kakozi Haruna cheza ndivyo sivyo. Cheza katikati kule Kaif Coutinho fundi wa kabumbu, relax kweli kweli. Amekaa vizuri sana Rehani kwenye njia za kupita. Yakobo anaganja vizuri sana Alexi Musa anamwaga maji katikati kule. Ramazani mwalimu wa kabumbu Gershom Walumona Ramadhani Maestro cheza vizuri katikati, jaribu kucheza lakini Alex Musa ameucheza na Rehani Yakobo akawa tayari ameunawa na tafsiri kasema kacheza ndivyo sivyo.
Cheza mali sio kabumbu.
Haruna Kakozi cheza kule katikati, Musa kutana wote, Saddam cheza vizuri sana Rehani Deba kwa njia za kupita, hebu kumwekea vizuri kule, kuna mtu Kakozi Juma anzia fundi Machumbe Yela Carlos Magoli Lui Machumbe tena Mosi Swedi weka katikati vizuri Wilonja Coutinho weka upande wa pili kumtafuta Oka, mpira bado unaishi na tafsiri nasema ule wa pili utakuwa tayari umezama nje.
Wacheza katikati ya uwanja Gershom, cheza vizuri sana Saddam Coutinho, fundi wa kabumbu anaondoka, ekea vizuri Oka, cheza mazambi Chayai, uzi nambari 3 Kakoz Haruna. Foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Ditatu City, wakati matokeo bado ni 0-0 na hichi ni kipindi cha kwanza. Captain Kaifu Fantastic anayo magoli matatu ya direct free kick za far post. Sadoki ya katikati kwa anakataa vizuri sana Maestro Alex Musa jaribu kucheza lakini umezama nje tayari na Maestro Ramadhani Fundi. Ukiwa unajua mpira unakuwa hauendi mbali zaidi. Sadoki Bita cheza vizuri sana Ezekiel relax kweli, mpira unapita. Kai Fundi anakata kabumbu vizuri Aruna cheza vizuri sana Rehani, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu. Anarusha ndivyo sivyo, na ni mpira utakuwa wa kuelekeza sasa upande wa timu ya Zanzibar. Coutinho cheza vizuri sana Kaif anaukanda vizuri Coutinho fundi wa kabumbu. Ezekiel cheza vizuri sana corner kick. Mpira utakuwa ni corner kick, lakini pia Yela Machumbe ameenda kwa nafasi ya kucheza kona ile, kona ya nne ya mchezo, lakini pia ni kona ya nne upande wa timu ya Ditatu. Mzee wa left foot Machumbe Yela analeva boli katikati kule, anacheza tayari Captain Fantastic Kaife, weka goli kule nje. Yule ni Carlos Magoli, kichwa cha kubembeleza, lakini golikipa hakuwepo kweli kweli. Luis Carlos na moja kati ya wapachikaji wazuri sana wa magoli hawa. Average inasoma 8.8. Oka andoka na kabumbu, anachezewa foul. Swedi Moshi chezewa mazambi, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ditatu City, wakati matokeo yanasoma 0-0 uwanja huu wa Baba Juma, na hii ni Marechal TV. Mimi ni Captain El Milagroso na nitakuwa nakuletea matangazo ya moja kwa moja. Hii ni live show ambayo inaendelea moja kwa moja kukupa ulipo. Cheza Coutinho, akataa Moshi, Sadamu Vincent cheza upande wa pili kule, offside. Haruna Kakozi cheza katikati ya uwanja, kataa Kaif, Cheza kule Swedi, Kaifa anakataa tena. Anajaribu kuondoka Haaland, lakini pia anasikia sauti za mashabiki zikisema Haaland. Haaland. Kakozi Juma katikati ya uwanja. Kaif Oka, Kaif fundi wa kabumbu. Coutinho kwa njia za kupita anafanya block tayari. Wilonja Elelwa Kakozi mwekea Musa Ebuela. Saddam Vincent anaacha kabumbu. Ezekiel anawakata wote wawili, weka pembeni kule, anakataa tayari Vincent Saddam. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Ditatu. Swedi Mosi, Carlos captain Swedi Mosi tena Ezekiel Tamukache, Kakozi Haruna, dive katikati, Haaland cheza vizuri, Gershom Walumona. Mosi anaondoka na ball, cheza kule, kucheza kupita Machumbe Yela, ndivyo sivyo. Carlos Magoli piga chenga ya pili, anakutana na ukuta wa dhahabu. Cheza tena Machumbe Yela, lakini mipango sio matumizi, na tayari mpira umezama nje. Wakati matokeo bado ni 0-0. Amri Martin, Kakozi Haruna, mchezo wa foul na Kakozi Haruna tena anasimama nyuma ya mpira ule. Subiri tuone. Yela Machumbe mwaga boli katikati kule, nje, cheza foul, amempush, lakini pia ilikuwa ni moja ya fursa ambazo zitakuwa za huu mchezo, kama anafanya deposit ambayo ilikuwa inaonekana kama ya maana, lakini kwa tara amecheza foul. Cheza huku Kakozi Coutinho piga chenga vizuri, anaondoka na kabumbu kia Maestro, cheza katikati kule, mpira umeenda ndivyo sivyo. Machumbe weka pembeni kutafuta Louis Vincent Saddam, Louis Carlos cheza pembeni huku Captain Fantastic Kaif cheza moja na Coutinho, cheza tari Kaif anakutana na Louis Magol. Carlos jaribu kuondoka, anapeleka kijiji kule, cheza katikati Ezekiel Tamukache anacheza Coutinho. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu. Arusha tari Yela Kakozi Haruna cheza pembeni Machumbe cheza katikati kule Vincent Bone kaanga wote vizuri kwa Jahazi Deba, na mpira utakuwa ni Deba kwa njia za kupita, peleka cheza katikati kule Coutinho Ramadhani. Haaland anajaribu kucheza lakini Kaif pembeni kwake Vincent Sadamu Vincent cheza kule Kaif katikati ya uwanja, anayo mali kama uwanja ni wa kwake hivi.
Fundi wa kabumbu kia Ramadhani kule Menda. Fundi wa kabumbu adive kweli kweli. Kaif tena Ramadhani maridadi sana. Coutinho mwekea Oka, cheza pembeni huku, offside. Ni offside na hatari. Elelwa simama nyuma ya mpira. Wilonja Kaif kwa jahazi kule, lakini Chuma Kakozi kuchukua mpira ule. Na hatari, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kati ya mechi hii ya kutafuta mshindi wa tatu Ditatu dhidi ya timu ya Zanzibar. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain Eli Milagroso, nipo na Tuno kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka Baba Juma Stadium. Tukutane kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitaamua nani kuwa mshindi wa tatu kwa ajili ya kupata bahasha ambayo itakuwa ni nono kweli kweli ndani ya ligi hii ya habari za sport. Unaweza ukalike, kwa comment, ukashare, ka subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata update zetu. Ni karibu sana na hujambo uwanja huu wa Baba Juma, na leo hii itakuwa ni siku nzuri kweli kweli kwetu mashabiki wa soka la hapa kambini Nyarugusu, ambako moja kwa moja tutakuwa tunashuhudia moja kati ya mitanange ambayo ni ya vibe kweli kweli, ligi daraja la pili, lakini pia mechi ya kutafuta mshindi ambaye ni watatu kwenye moja kati ya ligi ambazo zilikuwa ni nzuri na zenye ubora zaidi, wazee wakiwa wote wana kinyongo moyoni baada ya matokeo ya nusu fainali kutokuwa rafiki zaidi kulingana na kile ambacho walikuwa wamekitazamia zaidi. Na Zanzibar Finest hii leo watakuwa wanacheza mechi ya kukopi na kupaste ya ligi hii daraja la pili. Wote walikuwa kwenye kundi moja na walikutana hapa hapa uwanja wa Baba Juma na Ditatu akawa ni mshindi wa bao 1-0. Ilikuwa ni mchezo ambao mtoto hakutumwa dukani na washindi walikuwa ni Ditatu. Subiri tuone mechi hii ya kutafuta mshindi wa tatu, nani ambaye atakuwa ni bora zaidi baina ya timu hizi mbili, timu ya zoni ya pili lakini pia timu ya zoni ya tano. Kwenye vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye mchezo huu wa kutafuta mshindi wa nne, upande wa timu ya Ditatu City ni pamoja na golikipa Juma Kaseja huyu Kakozi uzi nambari 30, yupo Musa Alex uzi nambari 22, yupo Sadoki Bita uzi nambari 14, Moshi Swedi uzi nambari 2, Wilonja Elelwa uzi nambari 5, yupo Aruna ambaye ni Kakozi huyu uzi nambari 3, Idi Amis uzi nambari 21, yupo Musa Ibu Ela uzi nambari 20, Ezekiel Tamukake uzi nambari 16, Yela Fundi Machumbe huyu uzi nambari 10, Louis Carlos Magoli uzi nambari 11, na kwenye bench yupo Sheila uzi nambari 8, Yohana uzi nambari 7 pamoja na Abedi uzi nambari 6. Lakini pia upande wa Zanzibar Finest ni pamoja na golikipa Martin Amur ya uzi nambari 30, lakini yupo Vincent Saddam uzi nambari 2, yupo Maestro Rehani huyu Justin uzi nambari 9, yupo pia Gershom Walumuna uzi nambari 17, Bonane uzi nambari 20, yupo Captain Fantastic Kahifu uzi nambari 19, lakini pia Oka Kiza Pierre huyu uzi nambari 11, yupo Coutinho huyu fundi uzi nambari 14, lakini pia Etienne Emmanuel uzi nambari 8, Ramadhani huyu Yusuf uzi nambari 27, Yakobo Captain Mrehani uzi nambari 21, na kwenye bench yupo Ramadhani, yupo Oscar Memolizer huyu official, lakini pia yupo Rama uzi nambari 10, yupo Msabaha pia Chondo, yupo pia Akili pamoja na Chondo. Na upande wa media yako safi Marechal TV, matangazo mbashara ya live, utakuwa nami Captain El Milagroso, lakini pia Tono nyuma ya kamera.
Wanaosemaga hizo kauli wazi. Yes, karibu sana Marechal TV Daudi, uwanja wa Baba Juma, show ya kibabe kweli kweli, mechi ya kukopi na kupaste Zanzibar Finest dhidi ya Ditatu, mechi ya kutafuta mshindi wa tatu kwenye ligi hii daraja la pili, ligi ambayo ilikwenda kwa jina la Habari za Sport Cup, na ni show ya kibabe kweli kweli, ni moja kati ya mipira ambayo itakuwa ni ya kata na shoka kweli kweli. Oka anayo mali, ana relax, cheza pembeni huku anaokuwa tayari Sadok Bita aboreza mali. Aruna cheza vizuri sana kujaribu kumtafuta Tamukache Musa. Tamukache tena kwa nafasi, Preachman anamkaanga vizuri, weka boli katikati, Machumbe Yela mwalimu wa kabumbu, ficha mali vizuri, anajaribu kucheza lakini anapoteza mali. Captain Fantastic mwekea Haaland kwenye njia za kupita, lakini pia Alex Musa anamdanganya vizuri sana, anacheza control kweli kweli, under pressure. Aruna Kakozi, Ditatu FC wanapiga lupaso lunyasi. Yela Machumbe cheza boli tayari, jaribu kucheza lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na mali imezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu. Sadoki uza nambari 14 rusha boli katikati kumtafuta Tamuka, kiraficha mali vizuri, fantastic sana playing, bado nayo mali, wanahangaika Zanzibar, cheza ndivyo sivyo, mwaga maji katikati kule, mali inaenda ndivyo sivyo, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya bado wanayo mali. Oka anaficha mali vizuri, anamdanganya, anaondoka na kabumbu, weka upande wa pili huku offside. Lakini pia Kakozi Juma ashikilia mali na ameanza pembeni kule, Wilonja Elelwa cheza vizuri sana Alexi Musa Wilonja cheza pembeni huku, aficha mali ile, sirikiza vizuri sana Captain Fantastic, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Katikati Ramadhani fundi wa kabumbu anaondoka, mtaalamu mwaga maji katikati kule, Ramadhani anakutana na Kisiki na anacheza mazambi, itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya Zanzibar. Sadok jaribu kucheza, anafanya block tayari, captain andoka na kabumbu. Pilato wa mchezo ambaye ni Boni ndiye anamwambia amecheza ndivyo sivyo, na takiwa wekwe katikati pale. Kakozi Aruna mwaga maji katikati huku, Carlos Magol cheza ndivyo sivyo. Justin Rehani Maestro chukua ball licha katikati, Captain Fantastic Kaif Bon cheza vizuri sana, jaribu kumdanganya lakini Vincent Saddam tana vizuri sana na Sadok, na tena amecheza sifuri kweli kweli. Itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Zanzibar. Maestro Rehani Coutinho cheza Aruna Ramadhani fundi wa kabumbu anakutana na Kasongo kweli kweli, cheza mazambi tayari, itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Mpira umeanza kwa spidi kweli kweli. Aruna cheza vizuri sana Maestro, Captain Fantastic Kaife cheza upande wa pili kule, Kataa Wilonja Kaboli katikati, Kiza andoka na kabumbu vizuri, mzee wa spidi huyu na captain wa timu ya Zanzibar. Magamaji katikati kule, akataa Elelwa Coutinho anakosa mali ile. Musa weka upande wa pili kule, mpira umeenda ndivyo sivyo, na tukona ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Saddam karusha ndivyo sivyo.
Cheza mazambi kule. Mchezaji Saddam chezea ndivyo sivyo. Carlos Magol itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Tari Kakozi Haruna simama kwenye njia za kupita, so kwenye nafasi ya kucheza kabumbu ile, cheza boli katikati kule, wanaikosa wote kwa Jahazi Bonane. Aland 18 cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana Alexi Musa Deba ndoka na kabumbu, cheza katikati vizuri Captain Fantastic Kaife, chukua mali kirahisi. Deba ondoka na kabumbu, uwanja umekuwa ni wa kwake, jaribu kucheza kumtafuta Haaland, lakini mashambulizi yameenda ndivyo sivyo. Ianza tari Kakosi Sado Kibita Tamuka anacheza ndivyo sivyo, na tayari mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii Ditatu FC. Shasadok ondoka na kabumbu Ezekiel, lakini tayari Walumona alikuwa amecheza kabumbu ile. Kaif anaukosa Yela fundi Kaif ondoka na kabumbu, cheza under pressure Ramadhani, cheza ndivyo sivyo. Yela Machumbe chezewa foul tayari na mchezaji Maestro Rehan. Uzi nambari 3 mgongoni Aruna Kakozi. Sawa kwa njia za kupita Haruna anamwaga maji katikati kule Kaif kwa Jahazi, cheza Walumona Ramadhani fundi wa kabumbu, jaribu kuondoka na kabumbu, lakini pressure imekuwa ni kubwa kweli kweli, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya fundi Machumbe Yela Bita Sadok Bone cha Ramadhani Kutinho fundi pigwa chenga biriani, anaambiwa ageuka ni kuivishe vizuri, uko bado Wilonja Elelwa anaondoka vizuri, golikipa Martin Amuri Musa Ebuela Yela Machumbe anakutana Ramadhani, chukua mali ile. Captain Fantastic jaribu kuweka lupaso, lakini mpira kaenda ndivyo sivyo, na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Ditatu FC. Fata Sadoki cheza tayari Rehani Justin Sadoki Captain Fantastic cheza boli nje na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Ditatu. Sadok Kaif cheza boli katikati kule, cheza ndivyo sivyo, mchezo wa Mazabe tayari Kutinho na mchezaji Musa Ebuela.
Cheza Kaife, anacheza tayari Wilonja, lakini mpira baina ndivyo sivyo na Odaka tayari golikipa na wanza Juma Idi weka katikati, kata umeme vizuri, Walumona cheza vizuri sana. Sado Kibita Ponane Kaif Coutinho ndipo kumwekea Haaland. Coutinho anaona nafasi kumwekea Captain Kaif Coutinho ondoka na kabumbu. Coutinho pigwa chenga za kibabe, cheza ndivyo sivyo. Elwa Wilonja, lakini amecheza ndivyo sivyo. Bonane mpira unakataa kwenda upande wa timu ya Ditatu. Carlos Magoli kutana na Vincent Idi, sasa ndivyo sivyo, anayo mali bado, mpira umekuwa ni mgumu kweli kweli. Cheza vizuri sana Moses Swedi cha Haruna Swedi tena, kuna mtu kagongwa kombora kule na yupo chini bado.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Na dakika hizi kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kinaweza ikawa na mahamzi nani kuwa mshindi wa tatu wa ligi hii daraja la pili, moja kati ya mechi ambazo ni za mshike mshike kweli kweli, na tayari wanalianzisha timu ya Ditatu City na mpira utakuwa ni wa kurusha kabisa kwa faida ya timu ya Ditatu baada ya kucheza ndivyo sivyo Vincent katikati huku Swedi Ezekiel kwa Jahadhi Gershom Haruna ficha mali ile kutana na Ramadhani ondoka na kabumbu anawekea kwenye njia za kupita Deba Yela Machumbe Alexi ndivyo sivyo, na tayari mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Ditatu.
Naanza tayari ile ba. Ondoka na kabumbu ile. Sadok anatafuta kwa tochi. Cheza ndivyo sivyo. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwa timu ya Zanzibar. Sabah Chondo, Yakobo Rehani kuondoka na kabumbu, cheza katikati huku Katawi Lonja, Machumbe Yela, ficha mali ile, cheza pembeni kule Bita Sadok, Yohana funga funga, cheza katikati ya uwanja Saddam kwa jahazi kule Kaif Deba, cheza vizuri sana Deba, Fisho Memorize, ondoka na kabumbu na ukata vizuri, cheza ndivyo sivyo. Carlos Magoli Abedi kutana na Kaif, cheza ndivyo sivyo, mpira nakubali ule. Shehe Kabu Ramadhani gusa tayari, anamwambia twende kwenye njia za kupita. Coutinho si ya mali ile, analewa katikati kule, Chondo Msaba anakuja, Chondo Msaba yeye anataka sabu moja ya maana, magoli yote yametoka sabu haya. Cheza vizuri sana, mashabiki wa Zanzibar wameinuka kweli kweli. Ni si mara ya kwanza Chondo Msaba anawasimamisha mashabiki wa Zanzibar. Super sabu hii ya maana, 1-1 inasoma kwenye mzani, 1-1 inasoma Zanzibar 1 hadi 3 1. Wanarudi kati tena, wanashangaa. Pass ice cream ya maziwa kweli kweli kutoka kwake Philip Coutinho na fundi wa kabumbu, alilevo kweli kweli na Msabaha Chondo akasema naweka pembeni kule, na warudi kati tena hadi 3. Mbona anacheza fundi wa kabumbu Coutinho, Oscar Memorize levo huku Alexi Musa mkaanga tena, cheza deba, lakini tafsiri inasema cheza foul.
Congolese.
Foul Kakozi Haruna Abedi Ramadhani fundi wa kabumbu, relax kweli kweli, mkokota vizuri Abedi anamkaanga Kaif, cheza vizuri sana fundi Memorize anaenda ndivyo sivyo kwa Alexi Shehe Kaif ana level huku Saddam anamwaga maji katikati kule, cheza Harun anaokoa tena Kakozi fundi Ramadhani, cheza ndivyo sivyo, bado nayo mali na mpira tayari umezama nje, itakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Rusha katikati kule Abedi Kaif, cheza boli kama uwanja ni wa kwao hivi. Miliki wa mpira Chondo Msabaha, cheza vizuri sana Memorize wanadaka, cheza ndivyo sivyo, daka mpira ule Kombora kweli kweli, alikuwa ameachia moja kati ya mashuti ambayo yalibaki wakati wa Shaolin Soka. Ukigongwa shuti unazima kweli kweli. Musa Alex alikuwa ameudaka, lakini maamuzi yakawa ni magumu kweli kweli. Yupo chini baada ya kufanya save ambayo ilikuwa ni ya maana. Alex Musa anakata kabumbu vizuri sana. Abedi alikuwa kucheza upande wa pili huku hakuna mtu. Mpira ni yenye spidi zaidi. Mpira utakuwa ni kurusha kwa ajili ya timu ya Zanzibar. Ramadhani fundi wa kabumbu anakutana na Kakozi Haruna. Ficha mali vizuri, poteza ile foul. Sasa ndivyo sivyo. Kwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Ianza tayari Kakozi, Vincent, Kaif. Chezewa foul tayari na Machumbe Yela. Kaif. Levo katikati huku. Amezama nje tayari na tukua ni wakurusha faida ya timu ya Ditatu. Swedi, Alexi, Official Memorize, Chondo Msaba, level upande wa pili kule. Andoka na kabumbu vizuri Ramadhani. Anayo boli Ramadhani. Ramadhan! Weka goli kule. No offside. No offside. No offside. A clear opportunity they offered again to score each to lead this match. One of the best one. They don't happen to reach their goals in this afternoon. Zanzibar finest on their level. 1-1 is on aggregate. Lakini mpira unaonekana kuwa ni mgumu kweli kweli. Ditatu mabeki wa haha wanza tayari Wilonja, Kakozi, Abedi, cha ndivyo sivyo, Saddam, cheza ndivyo sivyo, Swedi, mali ya kurusha faida ya timu ya Ditatu. Carlos cheza vizuri sana, Ilaxi, Shila Kabwe, Abedi, Lupaso kweli kweli, Shila, cheza ndivyo sivyo, cheza upande wa pili huku Swedi, cheza tari kijana mdogo Haruna Yela Machumbe panda mgongoni huku na tafsiri inakuja ni foul. Official Memorize amecheza ndivyo sivyo. Kakozi Haruna cheza katikati kule, Carlos Magoli, Madhani Kabwe tayari anaicheza ile na itakuwa ni mpira kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu. Subiri tuone, itakuwa ni corner kick. Machumbe Yela kwa nafasi ya kucheza kona ile, cheza katikati kule Yela, cheza ndivyo sivyo. Official Memorize anaokoa Alex Memorize tena kwenye njia za kupita, awekea Chondo Msaba, fanya tena block. Captain Fantastic Kaif cheza vizuri sana ile lwa amemwachia moja kwa moja Juma Kakozi, golikipa huyo wa timu ya Ditatu. Kakozi Juma anaweza katikati ya uwanja, Coutinho anakataa, lakini pia Bita Sadok afuata, bado unaishi.
Katikati kule Shila kwenye njia za kupita, Shehe fanya utulivu wa maana na hatari. Martin naanza kwake Captain Kaif, cheza kule hakuna mtu. Alexi Sado Kibita mshana na gari la mshahara, karibu kuondoka na kabumbu, lakini tafsiri inasema ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Ditatu. Cheza tayari ndivyo sivyo, itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ditatu. Anacheza katikati kule Kaif, mena ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick. Juma Kakozi naianza pembeni kule, Wilonja Elelwa Yela Machumbe anawekea vizuri kwenye njia za kupita. Sadok cheza pembeni huku Vincent Shila Kabwe weka katikati kule, Vincent anakataa, lakini cheza foul tayari Kaif. Na kuna mtu anasimama kwenye nafasi ya kucheza free kick ni Machumbe Yela. Subiri tuone maamuzi ya piga free kick. Machumbe Yela, position yake inaonyesha atacheza moja kwa moja kuelekeza golini kumpa Martin Amri mtihani wa majukumu. Acheza kule Yela, cheza vizuri sana Martin. Ianza huku Chondo Msaba, njia za kupita, naweka kule, mbia tukimbie, anayo fursa bado Chondo Msaba, analeva katikati huku, sasa ndivyo sivyo. Abedi pa Carlos, njia za kupita, cheza vizuri sana kwa hakika. Kozi Haruna achia Yela Machumbe, Vincent Sadam, Swedi Mosi, cheza ndivyo sivyo. Fisho Memorize kwenye njia za kupita, Kiadeba mzee wa spidi na ucheza tayari Alex Musa, na itakuwa ni kona. Sorry, nafasi ya kucheza kona. Captain Deba anacheza katikati kule, Kakozi sasa mchezo wa faulu na Captain Fantastic anapita Machumbe, cheza vizuri sana Alex, fanya block tayari Ramadhani, cheza tena Swedi, Alexi, Carlos, Swedi na Carlos tayari itoa nje.
Mali ya kurusha faida ya timu ya Zanzibar. Saddam Swedi Sondo Chaba Saba mfungaji wa bao jaribu kuweka pembeni huku Kakozi Haruna Shila Carlos Magoli cheza ndivyo sivyo. Mali mezama nje tayari na itakwenda kurusha faida ya timu ya Zanzibar. Mali na Dunda official memorize cheza foul chezea Kakozi Haruna. Kakozi Haruna cheza upande wa pili kule Vincent Machumbe Yela Lee Carlos kutana na Captain Kaif. Kakozi Machumbe Yela Lupaso Moshi cheza kule Shehe Shila Sadok anajaribu kule nje off target. Mita Sadok alikuwa na maamuzi ambayo alikuwa ni sahihi kwa muda ambao tunao, lakini pia kamenda ndivyo sivyo. Naanza tayari Official Memorize anakosa kabumbu ile. Cheza kule Gershom kia Chondo Msaba kwenye njia za kupita. Coutinho anamkanga vizuri Sadok, weka upande wa pili huku, cheza vizuri sana kwa mawasiliano ambayo ni sahihi kweli kweli. Bonane Walumona Gershom Deba kwa njia za kupita, zuia mpira ule, anajaribu kule Deba, lakini maamuzi ambayo sio sahihi na mali itakuwa ni goal kick. Kakozi Juma anaanza pembeni huku kwake Alexi Musa Carlos Deba cheza faulu tayari Saddam Carlos poteza mali ile. Levo pembeni kule kumtafuta Chondo Msaba, hatari kwenye lango la timu ya Zanzibar Ramazan nje, cheza ndivyo sivyo. Nafasi ambayo ilikuwa ni ya Msaba kuendelea na mpira, lakini kamezuia ndivyo sivyo. Kakozi Coutinho Abedi kanga vizuri sana. Yela Machumbe pale pale anapita. Abedi anapoteza mali, cheza katikati kule Chondo Msaba nakia official memorize, lakini cheza tayari. Shila Yohana Machumbe Yela Shila Kabwe katikati Yohana cheza vizuri sana Gershom Sadoki suya vizuri sana na uanza Bonane Wilonja anakubali. Shila Kabwe cheza ndivyo sivyo, weka upande wa pili Captain Kaife futa Msaba Chondo, njia za kupita kia Ramadhani, fundi wa kabumbu huyu anayo mali hatari kwa lango la timu ya Ditatu. Ramazan Umsaba Chondo nzuri sana, maridadi sana, wakupe nini sasa? Pasa ice cream ya maziwa Kati ya mashawa kabumbu kweli kweli, anatoa pasi yenye asilimia kubwa ya goal, 70% ya goal. Tabu moja maana, bao la pili anaandika Msabaha akitoka sub, moja kati ya sub ambazo zinalipa. Chondo Msabaha wamemfanyia mazambi kumwacha nje. Msabaha kutoka sub imekuwa ni mazambi makubwa zaidi. Zanzibar wanatoka nyuma na wanafunga bao la pili. Cheza vizuri sana Msabaha Chondo Ramadhani. Alikuwa anajaribu kuondoka na kabumbu, alipomfuata Alex Musa akaondoka na mali ile, akafanya deposit moja ya maana kama anamdanganya hivi, na akasema thank you very much, the right position that I was looking to score the second goal is now. Akaweka mle mle, alipojaribu kuzuia Wilonj akaambiwa utakufa brother, utatengua mauno, utaishi na nini sasa? Zanzibar 2 Ditatu amerudi pale pale moja, comeback ya maana zaidi. Anza katikati kule, akatashe, cheza vizuri sana Bone kwa jahazi ile. Swedi ndo kana kabumbu vizuri na anaucheza tayari, cheza vizuri sana Captain Kaif, fantastic. Itakuwa ni kona kiki ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Yela Machumbe kwenye nafasi ya kucheza kona, anaucheza katikati kule, Yela nje, na itakuwa ni goal kick. Tayari Martin Amri relax kweli kweli, yanza pembeni kule, Bonane official memorize, cheza ndivyo sivyo, pigwa chenga biliani, cheza vizuri, cheza faulu tayari Bonane, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Yela Machumbe tena, yeye ndiye anapiga kona na free kick zote za karibu, za mbali, za wapi, mpaka za Dar es Salaam anazicheza yeye. Subiri tuone nini ambacho kitatokea, ikiwa ni dakika ya 85. Yela Machumbe anaucheza katikati kule, super save! Cheza vizuri sana, cheza vizuri sana kijana Saddam, super save ya maana ile. Golikipa hakuwa kabisa. Amri Martin alikuwa anashuhudia tu kabumbu inaenda wapi ile. Alipojaribu kucheza ile, Saddam akasema naishi hapa hapa, kama walivyofungwa Zanzibar. Na golikipa Amri Martin yupo chini pale, kama ilivyokuwa mechi ya nusu final dhidi ya timu ya Coeur de Lion, akawa amechukua mikoba yake Rukundo Fabrice ambaye hakuonekana hapa hii leo. Yes. Itakuwa ni kona ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar tena. Kisa katikati kule kwa Jahazi, Super Coutinho amekea mzee wa spidi Ramadhani ambaye anaonekana kuwa fundi kweli kweli. Ekea Coutinho tena kwa njia za kupita, inapita vizuri Captain Fantastic kwa njia za kupita kwa Captain, shindo nafasi ya wazi, a clear opportunity, nafasi ya kumpa ufungaji bora wa ligi ya watoto wa Sport Habari Nyarugusu, lakini pia akashindwa kufunga kama alivyofanya Carlos.
Kama alivyofanya Carlos, nafasi ya wazi anashindwa kufunga. Captain Kaif nafasi ya kumpa bao la nne, shindwa kufanya ambacho kilikuwa ni cha maana, na tayari anaambiwa ongeza dakika 5, additional time will take 5 minutes. Cheza kona katikati, official memorize, acheza vizuri sana Haruna, cheza kule Coutinho, fundi wa kabumbu, cheza ndivyo sivyo, mwekea huku mfungaji wa mabao anatoka na kabumbu vizuri sana Martin, control zinakubali, acheza vizuri sana na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu. Wanaanza Kakozi, cheza ndivyo sivyo, official memorize. Haruna anacheza kule, anachukua Martin Amri, sema tubadilishe mpira huu. Fair play Martin Amri na mwambie endeleza mpira ule. Nianza tayari Kaif, cheza vizuri, official memorize, cheza pembeni vizuri. Ramadhani fundi wa kabumbu, ondoka na kabumbu Ramadhani, wekea Msaba Chondo kwenye njia za kupita, kaanga vizuri, cheza huko hakuna mtu. Deba cheza katikati kule, Yela Alexi Carlos, Captain Fantastic, cheza upande wa pili kule, Kakozi kwake Alexi, cheza vizuri sana Saddam, cheza huku Moss Swedi na chezewa faulu tayari, ingia kwenye kitabu cha mwamuzi, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Mosi Deba Abedi cheza kule, Madhani Kabwe cheza ndivyo sivyo, Mosi kuondoka na Madhani, fundi wa kabumbu Captain Kaif cheza kule, Wilonja kwa jahazi tayari, na mpira utakuwa ni wa kurusha faida ya timu ya Zanzibar. Chukua mpira ule, Katikati ndivyo sivyo. Kakozi amemwanzia Haruna Kakozi, ndugu wa damu hawa, weka pembeni kule, naufuata vizuri sana golikipa Amuri Martin, na tayari anatulia na mpira ule. Endapo mchezo utatamatika hivi, Zanzibar aweza wakawa ni washindi wa watatu wa habari za Sport Cup. Relax. Aianza katikati ya uwanja, Vincent anaicheza nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya na yupo chini Sadamu Vincent ambaye chezewa ndivyo sivyo, simama tayari, lakini pia golikipa Amri Martin yupo chini pale, chezewa ndivyo sivyo, yupo chini Amri Martin ambaye amechezewa ndivyo sivyo. Simama chali Amri Amuri Martin, na chali atakuwa anasimama Amri Martin, licha katikati kule Carlos Magoli na mpira Taranashe amecheza foul, itakuwa ni free kick ya kuwapa matumaini timu ya Ditatu. Dakika 5 ambazo ziliongezwa tayari zimeondoka, tutacheza dakika ya 7,
Mpira umeshaisha. Hapa
naendelea tayari. Free kick ya mwisho kabisa, Machumbe Yela kwenye njia na nafasi ya mwisho kabisa ambayo wanayo ya kuwapa matumaini timu ya Ditatu. Yela Machumbe anaucheza katikati kule kwa Jahazi, na dakika 90 za mchezo zimetamatika uwanja wa Baba Juma Zanzibar, 2 Ditatu 1, mabao yote mawili yakifungwa na Chondo Msaba, na hii ilikuwa ni mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wa ligi habari za Sport Cup, ligi daraja la pili hapa kambini Nyarugusu. Hii ni Igweni TV na mimi ni Captain N Milagroso, nilikuwa na Tuno kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Juma. Like, comment, share, subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata update zetu. Bye.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.